Vipi? Kuna mtu akakuibia tena?
Hapana, kuna kitu nimesahau. Ah, jina lako?
Mimi naitwa Suraji.
Wow, jina zuri. Mimi naitwa Lulu.
Oh, asante.
Nimefurahi kujua. Suraj, kuwa makini. Kuna mtu anakufuatilia.
Wewe mpuuzi, usifikiri kama uko kwa mkeo hapa. Mimi hata sina muda wa kudekeza.
Wewe unaona umeniweza au sio?
Hapana, sijakuweza. Ila wewe unanielekea sasa.
Sawa bwana. Umeshinda, mjanja wewe.
Sawa. Lakini vipi kuhusu ile jela lako?
Usijali kuhusu mimi. Naendelea vizuri kabisa.
Ila tu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Wote tokeni nje. Sawa boss. Humu ndani baki na B2 tu. Sawa boss.
Wangu simuelewa.
Vipi bosi? Kwema huko?
B2. Kuna kijana nimekutana naye nikiwa area 2.
Sasa wewe binti na wewe kijana wanahusianaje na wewe?
Kelele B2.
Nisamee bosi. Sasa unataka tuwafanye nini hao?
Kwanza kwa muonekano wake huyo kijana ni mweusi, mrefu wa wastani, ana upanga kichwani, kanyoa kidogo.
Sasa huyo kijana unataka tumfanye nini?
Swali zuri. Namhitaji kambini kwangu akiwa mzima.
Sawa bosi. Bosi, mbona simuelewi? Ameniambia nimfuatilie huyu jamaa na nimlete akiwa mzima. Anataka kumfanya kitu gani?
Jaka na Kilonzo. Njoni hapa.
Asante sana mwanangu. Nimeiona mwanangu, asante sana. Ila sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Ujitahidi kwanza urudi nyumbani. Ni muda mrefu sasa tangu uondoke. Haya, kama umenielewa sawa. Okay, basi nikutakie kazi njema na mchana mwema mwanangu. Aya, asante sana.
Mama, huyo ulikuwa unaongea naye nani?
Nilikuwa naongea na kaka yako.
Kwani mama amepata kitu gani kaka hadi kapelekea kaka kupatia nyumbani?
Hamna mwanangu. Mtoto hawezi kugombana na mamake hata siku moja. Unasikia? Ila ni mambo ya kibiashara ndio nyumbani. Na ndio maana hapati muda wa kuja kuwaona. Unaelewa? Kwanza Lulu yuko wapi? We Lulu? Lulu? We Lulu we?
Abe mama, nakuja.
Hebu kuja hapa. Mtoto. Yaani wewe kutwa mzima umejifungia ndani kama utumbo.
Jamani mamake Lulu ndo ushaanza tena. Haya, nimefanya nini mimi?
Umefanyaje? Yaani hapo kutwa mzima umewasha data tu naangalia udaku. Eh? Hapo ulipo vyombo hujaosha, usafi hujafanya. We mtoto. Ewe Mungu niweke ili nije nimuone huyo mwanaume atakayekuoa.
Jamani. Lakini mama ndo uamua kunichamba mwenzio.
Mimi sijakuchamba mwanangu, bali nakushauri.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitajirekebisha.
We Lulu. Hivi unaondoka unajua nimekuitia nini kwanza? Ala. Hebu shika hii simu. Katoe hela na ununue mahitaji ya nyumbani. Wewe nengeneka tu. Hivyo vina mwisho.
Kaka, kuna mahali tunaenda na Kilondo. Nimeagizwa na bosi. Kwa hiyo nahitaji uweke ulinzi hapa.
Sawa Mitu, nimekuelewa.
Sawa.
Oh, kumbe ni wewe. Haya, niambie una mpya gani leo? Ama uliibiwa tena?
Alafu wewe kwamba kila siku nitakuwa naibiwa mimi tu.
Haya, niambie basi kilichofanya mimi kunisimamisha hapa, mimi nachelewa nataka kuondoka nje.
Yaani una haraka au unataka kuzima moto?
Hapana. Niambie sababu ya kunisimamisha, mimi na haraka nataka kuna sehemu nataka niende.
Oh, samahani, nilikuwa naomba uniazime simu yako mara moja, maana kuna mahali mama ameniagiza, kuna vitu baadhi nimevisahau. Kama utojali.
Wewe simu yako haina salio. Si simu yako hiyo?
We nawe unakuwa kama mtoto basi. Niko na shida na namba yako.
Una matatizo.
Vipi, ulimfuatilia?
Ndiyo mkuu, nilimfuatilia na nikajua genge lote la uhalifu mahali linapopatikana.
Endelea kumfuatilia hatua kwa hatua, maana Suraj ana uwezo mkubwa sana. Sasa kama ataenda tofauti, tutakuwa tumejiingiza mtegoni sisi wenyewe.
Unachotakiwa kujua, Suraj hana damu ya usaliti, hivyo tunatakiwa tumtafutie vijana wengine ili kumsaidia mission ndogo ndogo.
Hilo nalo tutaliangalia kwa ukubwa zaidi.
Sawa mkuu.